Kombe la Azam Sports Federation Cup, mnyama dhidi ya EF.
Okay.
Si ndio? Wenzenu mkutarajia anacheza na nani? Na Geita.
Na Geita.
Wenzenu na Geita.
Sawa sawa.
Sawa. Kwa ratiba unavyoiona hii Simba mwadau wa Ramadhani mnaweza mkalala tena kombe moja msimu huu au ratiba sio nzuri kwenu?
Sisi hatubakishi kitu. Hiyo FA tunachukua, tunaihitaji, tunaichukua. FA hakuna wa kutuzuia, tunaichukua. Unajua mwanzo wakati Simba ilivyokuwa kwamba hatujaingia kwenye dirisha dogo, ikawa kuna baadhi ya mchezaji huyu na huyu akiwa hayupo tunakuwa kule mbele hatuna watu. Lakini toka umeona ujio wa Saido, lakini ujio wa Jen Otose Alandi Mweusi Bareke baada ya kuja yule, lakini umeona baadhi ya wachezaji wengine kuja, basi Simba imeimarika. Ina maana vile vipengele kupona kwa Banda, lakini Sako alikuwa anakuja kuja majeruhi anaingia, lakini akapona Boko. Baada ya ile kikosi chetu kimeimarika, kimeimarika sana. Leo muone umkose Sako utapata burudani, lakini ukija ukimkosa hata Chama utapata burudani yake kwa Saido. Kwa hiyo vitu vikubwa vipo. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi wowote, kila atakayekuja sasa hivi atapata adhabu yake.
Hapa FA mlitolewa na wenzenu msimu uliopita pale Mwanza. Beauty Beauty kazaliwa. Unafikiri msimu huu ligi inaonekana sio nzuri sana kivile?
Ile labda nikwambie kitu kimoja, kulikuwa na wachezaji zaidi ya wanne wa kikosi cha kwanza hawajacheza.
Niambie vile. Ila Beauty Beauty Mwanza.
Yes, zaidi ya wanne walikuwa wachezaji, au ukimwangalia hata goalkeeper Aishi Manula hakucheza, aliumia. Umeona? Kwa hiyo kuna wachezaji wengi walikuwa hawakucheza kule. Ile ndio hiyo, wale wakabahatika. Hata alivyocheza yeye finali uliona, mshike mshike ndege tunduni. Ametokea kwenye tundu ya sindano. Kwa hiyo ina maana ile tumesahau, yalishapita yale yaliyopita si ndwele, tunaganga yajayo. Hii hapa hii hatuiachi iende kokote, lazima tutaichukua na kuipeleka pale Masaki.
Hassan Dilunga kijana wenu ameonekana kwenye HD hai
HD, hujamalizia HD. Maana HD ni kitu chenye uang'avu cha kufanya vitu vizuri kabisa, ukiona amepita. Kwa hiyo Hassan Dilunga HD ameungana kule kwenye mazoezi.
Amerejea.
Hapo ndo utajua kwamba viongozi wa Simba ni wakarimu. Viongozi wa Simba kama wazazi. Ina maana mchezaji alikuwa mkataba wake umekwisha, lakini ameuguzwa majeraha na nyinyi mlishamsikia mwenyewe. Alisema wakati anaugulia Simba ilikuwa inamsupport. Aliongea na nyinyi mmemsikia. Simba wamemsupport kweli, hivi na hivi imefikia hatua anatakiwa kuanza mazoezi, amerudishwa sasa pale, anaanza kujiweka fiti ili tunapoelekea msimu ujao tuwe naye.
Msimu anarudi kundini.
Sasa si ndio yupo kashaingia kwenye ufiti? Labda awe hayuko fiti, lakini ikiwa fiti yupo pale anafanya training na Simba na yupo pale. Sasa kwa timu nyingine uwezi. Wewe si umeona hata wenzetu Yakubu ilikuwaje? Hatari.
Walimuuguza nao muda wote mpaka alipona.
Kumuuguza wapi? Si kulikuwa na hii wameweka mtego huku huku. Baada alivyopona yuko wapi? Sikashapona sasa hivi.
Yuko EF.
Yuko huko EF anafanya kazi. Sasa kwa nini hawi pale?
Wanasema atarudi yule, nasemekana chini chini mwisho wa msimu.
Nafasi yake sikachukua beki la chani.
Kuna mgana atampisha.
Nafasi yake kachukua beki la chani.
Mambo yake pia sio mazuri sana.
Au kachukua nafasi ya Kambole. Yaani kule nyinyi hamsemi kule ujue.
Hatusemi.
Kule hamsemi. Kambole kaja mishahara kachukua bure tu.
Asema wewe.
Hakufanya lolote, wamesajili Dunduka. Lakini kaja beki la chani Dunduka pia. Hata mechi ya FA ya kirafiki tu hachezi, hapangu. Dunduka. Kwa hiyo kule wanakusanya tu midunduka, wanajiwekea basi wanamaliza. Kambole mmemuona kachukua hela yake hapa mpaka basi yuko hapa. Ina maana kule ndo wamezoea. Si ikitokea bahati mbaya sana.
MZARAMO kapumzike, tuongee mengine kesho.
Asanteni sana. Kwaherini.